Bwana Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Nataka nikupe sifa za mtu ambaye, sifa za mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu yupo namna gani? Au mtu anayependwa na Mungu, mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu ana sifa gani mpaka Mungu akuite wewe ni mwanaye? Si tu kwa sababu amekuumba, no, hapana. Bwana apewe sifa sana. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini sio watu wote ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale wana sifa gani? Ngoja nikwambie hapa, nikufundishe sifa za wana wa Mungu. Nimesema hivi, watu wote duniani ni watu wa Mungu kwa sababu wameumbwa na Mungu, lakini sio kila mtu, sio kila watu wote ambao ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wana sifa special, wapo wana sifa tofauti na watu wengine. Nisikilize hapa, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5:1 na pili. Waraka wa kwanza Yohana 5:1 anasema hivi, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo, my God, anasema kila mtu aaminie kuwa Yesu ni Kristo, ehe, amezaliwa na Mungu. Maana sifa ya kwanza ili uitwe mwana wa Mungu, sifa ya kwanza ili Mungu akuone kuwa wewe ni mwanaye, sifa ya kwanza itakayokutambulisha na itakayokupa uhalali wa kuitwa mwana wa Mungu, anasema kila mtu aaminie kuwa Yesu ni Kristo au Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mtetezi, Yesu ni kimbilio, huyo mtu amezaliwa tayari, maki ni mwana wa Mungu tayari, amesha qualify kuitwa mwana wa Mungu aliye hai. So sifa ya kwanza na kuu ya kuitwa mwana wa Mungu si kwa sababu wewe ni mtoto, no, si kwa sababu wewe ni fulani, no. Sifa ya kwanza ni kuamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mwokozi, Yesu Kristo ni mtetezi wa maisha yako. Bwana apewe sifa. Maanake hiyo ndiyo sifa ya kwanza itakayomfanya Mungu akuone kuwa hakika huyu ni mwana wangu, huyu ni mtoto wangu, na Mungu atakuwa na uhalali wote, atakuwa na uhalali wote wa kuyatetea maisha yako. Sometimes vita vyako Mungu haingilii kwa sababu haoni.